Vigoma kwenye zama hizi. Hii inakaaje? Lazima atokee mtu mmoja wa kusema hapana na aungwe mkono. Bado tunao watoto ambao wanabebeshwa ujauzito kabla ya wakati na wengine wanaolewa kwenye umri mdogo. Uongo kweli? Ehe, na watoto wamesema kweli. Watoto wenzetu hao wanabebeshwa ujauzito, wanaozwa wakiwa wadogo, tena wanabakwa. Hii sio sawa. Ukiona mtoto anabeba ujauzito, ukiona mtoto anaenda kuolewa mdogo, kuna mzazi hajawajibika. Kuna mzazi kalitengeneza hilo, mtoto hawezi akaenda peke yake. Kwa hiyo tunapokaa tunaangalia hizi changamoto leo, watoto wanaanza kusema wenyewe, lazima tujitathmini. Tunaposema watoto wa mtaani wamezidi omba omba, wasio na maadili na uadilifu, chanzo ni watu wazima na akili zao ndio wanayatengeneza hayo. Kwa hiyo itoshe kusema mna wajibu sasa, ndugu zangu wa Korogwe, Mnyuzi, kukaa na kutathmini mafanikio ya World Vision, na hapa ambapo pamebakia panatupaka matope, tupafanyie nini ili pasirudi kuturudisha nyuma kwenye historia mbaya kwamba pamoja na yote haya tumeshindwa kupeleka watoto shule, watoto tunawaoza, watoto wanapata mimba za utotoni. Sisi tunakuwa tumesababisha hayo mambo kama watu wazima. Hii ni aibu. Niwaombe sana wazazi na walezi, tuweke mikakati ya kuongea na watoto wetu jinsi ya kujilinda na kuwapa ulinzi ili watimize ndoto zao kwa kupata elimu ya msingi na kuendelea na masomo ya juu, tukijua wazi ulimwengu wa leo hauna kona kona. Wewe usipoelewa ukasema mimi naenda kupewa mahari ya kuoza mtoto, hao ng'ombe watakufia, watakuwa na magonjwa, kununua dawa hutaweza wewe. Ng'ombe wenyewe utawapeleka mnadani, kilo chache hazitoshi. Huyo mwanao mwenyewe akishazaa watoto wawili anakuwa mzigo kwa mwanamme, hana msaada, hana elimu, unaletewa tena wewe uhangaike naye, umezeeka na ng'ombe huna. Sasa wewe hapo mpango mkakati wako unakuwa ulikuwaje? Wazazi mmenielewa au mjanielewa? Wazazi oye! Na nyie watoto mmenielewa? Yale mashairi ya wewe mrembo sana, wewe mzuri sana, haijai kutokea, mwambie toka pepo ushindwe. Hebu sema toka pepo ushindwe. Watoto oye!